Oh, all the way kutoka Rwanda. It's a TV session, sorry. Yeah. All the way kutoka Rwanda, Kigali. Tupo na mkurugenzi tajiri kabisa, Mwamba wa Tofali. Hongera sana kwa kazi nzuri unaoifanya chini ya klabu ya Young Africans.
Asante sana, asante sana. Hongera kwetu sote, secretariat nzima, idara zote ambazo tunashirikiana. Unajua Young African we work as a team. Ndio maana unaona mambo yetu yanakuwa yanaenda. Tumewekeza kwenye professionalism na pia tunafanya kazi kama timu moja. Unavyoona leo tukio kubwa kama hili la uzinduzi wa tawi kubwa nje ya nchi, ni kazi kubwa ambayo inafanywa na idara ya wanachama, napata msaada wa kutosha kutoka kwenye idara ya habari na sehemu nyingine zote. Ndio maana unaona kazi zetu nyingi zimekuwa tukipiga hatua siku hadi siku.
Before hatujafika kwenye tukio ambalo limetukusanya hapa siku ya leo, asubuhi ya leo, tuambie movement za tofali la ubingwa mmefikia wapi so far tangu mmeanza ile system mpaka hapa, mapokezi yako vipi na wamelipokea vipi wananchi?
Mapokezi wewe mwenyewe unayaona. Kila mmoja analimba tofali. Wale wanachama wa Young Africans, Yanga ukweli, wamelichangia tofali kweli kweli. Tofali ni moja ya project ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa na inaendelea kuwa na mwitikio mkubwa. Siwezi kusema numbers hadharani, lakini kwa sababu za kitaratibu za kiofisi, lakini tofali ni moja kati ya project ambayo toka tumeanza program ya wanachama kuwarasimisha is the best program I can tell you.
It's the best program, alafu ni project nzuri sana. Imekuja katikati ya kipindi cha usajili. Je, kwenye hii project kuna namna fulani ambapo kuna baadhi ya fedha ambazo wanachama wameziingiza zimetumika katika usajili, ama ukiachilia mbali usajili, project yake inatumika katika ujenzi upi katika klabu ya Young Africans?
Unajua Young Africans ni taasisi. Taasisi inaendeshwa kwa misingi na taratibu. Bajeti zote za Young Africans zinapitishwa kupitia mkutano mkuu. Young Africans kama klabu inayomilikiwa na wanachama, hata kwenye muundo wa mabadiliko ambao ni kwa 51%, asilimia 51, wanachama wanayo sehemu ya kwao ambao wana contribute kuelekea kwenye bajeti husika. Utaona kesho kutwa tuna mkutano mkuu, tutakuwa tuna budget kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa kila kitu kinakuwa kiko within budget. Ziko budget ambazo zinaweza zikashoot au zikawa minimize, ndio maana unaona tunao wadhamini na pesa za wanachama, tunao wafadhili ambao wanaendelea kuisaidia klabu yetu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Kwa hiyo Young Africa kusema kwamba unalipia tofali ndio unasababisha asajiliwe, tofali ni sehemu ya hamasa, kutengeneza awareness, kutengeneza elimu maalum kwa ajili ya wanachama wenye asilimia 51 ya kumiliki klabu hii waweze kujua obligation yao kwenye klabu yao, sio tu kushangilia, sio tu kuwa shabiki, sio tu kuishia kuja kiwanjani, kwamba unayo obligation ya kumlea mtoto wako ambaye unamiliki kwa asilimia 51 ambaye ni Young Africans.
Mkurugenzi, ukijaribu kunikumbusha na pengine kwa faida ya watazamaji kupitia Crown TV, chini ya uongozi wako ni nchi ngapi umeenda na Young Africans na mmefungua matawi mpaka kufikia sasa, ukiachilia mbali tukio la leo?
Zipo ambazo nimeenda nimefungua, zipo ambazo sijaenda lakini pia tumeshakamilisha bado kuzindua rasmi na vyetu tulishapeleka. Mfano, hujawahi kuona nimeenda China, Guangzhou, lakini tayari tuna tawi. Nilituma kijana kutoka kwenye idara yangu akaenda Marekani akafungua Minnesota. Juzi umeona tumefungua Japan, tukafanya kupitia online. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna operate kwenye nchi nje ya Tanzania 27. Hii ya leo ni 28 Rwanda.
Mapokezi yako vipi? Wanasapoti vipi jitihada za Young Africans katika uendeshaji wa klabu?
Wanasupport kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, nikupa mfano halisi hapa Rwanda. Mpaka viongozi wa klabu wenyeji ambao wametualika kwenye tamasha lao la leo, rais wao mwenyewe anasema yeye baada ya Rayo ameomba kuwa mwanachama wa Yanga na leo tutamkabidhi kadi yake.
Mkurugenzi, tunazungumza mbele ya Crown Media, najua kwamba unafanya kazi nzuri sana, lakini binafsi unaiona wapi Young Africans ambayo kila unapoenda unapata wanachama, na kwa tukio la leo unaona idadi ya watu wangapi wanaenda kusajiliwa chini ya tofali la ubingwa?
Mpaka ukiona tunazindua tawi, tunayo misingi ya kikatiba. Young Africans ibara ya 62 inataka tukiwa nje ya nchi tukiwa na watu wanachama 20 na wasizidi 500 tunaruhusiwa kuzindua tawi. Tukiwa nyumbani ni 100 na usizidi 500. Hapa tayari tulishazidi hiyo namba 20 lakini hatujafika 500. Kwa hiyo leo utazindua tawi ambalo lina zaidi ya wanachama 161.
Kwa kumalizia, pengine kuna kuwa na taratibu na plans za msimu mzima.
Kwenye idara yako kuanzia msimu huu unapoenda kuanza mpaka kutamatika, plans ziko vipi? Usajili wa wanachama, idadi ya jumla, nchi kwa ujumla, dunia kwa ujumla, mnataka kuwa na wanachama wangapi kwa kila msimu?
Mbali ya idadi kwanza, sisi mikakati yetu tunavyoanza tarehe 1 mwezi wa 7, strategy yetu ya idara inakuwa iko tayari in place. Tunaipresent mwezi mmoja kabla ya kumaliza msimu. Strategy yetu tunazo za muda mfupi na za muda mrefu. Naweza nikakupa mifano. Strategy yetu ya kwanza tunapoanza tarehe 1 mwezi wa 7, tukiwa tumeshinda vikombe, maana yake tunafanya trophy parade. Ni moja kati ya strategy ambayo imekuwa ikitupa mafanikio makubwa na kutusogeza karibu na wanachama wetu na mashabiki wetu na wapenzi wa klabu hii. Umeona juzi tulikuwa Iringa, tumekwenda Mafinga na bado kuna sehemu kama tatu hatujamaliza kabla ya msimu haujaanza, mikoa mitatu mpaka minne iko tayari na tusubiri kwa ajili ya zoezi hilo. Na tukienda kule, wewe mwenyewe ni shahidi, umeweza kuona. Tunao mpango mwingine ambao huwa tunaufanya kulingana na jiografia za mikoa ya nchi yetu, kulingana na mavuno. Mfano sasa hivi mikoa ya nyanda za juu kusini yote kuna vijana wangu wengine wako kule, wasaidizi wangu wa idara wanaendelea kuvuna wanachama ambao sasa hivi iko kwenye mavuno. Kwa mfano Iringa kule kuna sehemu kule wanaita nadhani Pawaga, wanavuna sana mipunga. Mbeya kule sasa hizi kipindi cha mavuno. Ukifika mwezi wa 9 tunahamia kwenye korosho. Tutakuwa mikoa ya kusini kote kule tunaendelea kuvuna. Kwa hiyo tunayo pia strategy ya jiografia kulingana na kilimo, lakini tunayo pia kulingana na miji mikubwa ya kibiashara ambayo hiyo sasa haijali, ni muda wote wakihitaji tunakwenda kuwahudumia, ukiacha hii ya kilimo. Lakini tunayo strategy nyingine ambayo kila klabu ya Young Africans itakapokwenda kucheza michezo yake ya ndani ya nchi, ya nje ya nchi, timu ya usajili wa wanachama itatangulia siku 10 kabla ya mechi husika.
Unaweza kunisaidia kitu?
Naweza kusaidia.
Naomba kadi yako. Kadi fulani hivi nimeona nyeusi. Hili ni swali special kwa ajili ya wanachama wa Young Africans. Hii kadi niliwahi kukutana nayo airport katika safari zangu mbalimbali. Hii kadi ya yes, hii ya wanachama za watoto wako pia.
Nayo pia hii ya kawaida na hizi za watoto wangu pia. Watoto wangu wote wanaonyesha yeye.
Hongera sana. Naomba unifafanulie sifa ya hii kadi inatumika vipi kwa mwanachama wa Young Africans?
Hii ni kadi yetu ya ngazi ya juu ya daraja la juu kabisa ambayo mwanachama kuipata tuna mashirikiano na benki ya NMB ambayo kuipata ni shilingi milioni 1 unachangia kuja Young Africans. Zinazo faida upande wa club na upande wa benki. Upande wa benki ndio kama hiyo, unapitia airport, kuna punguzo nyingi unapata. Ukikuta sehemu imeandikwa lipa kwa NMB una touch. Kila Ijumaa kwenye sheli za Puma wakiwa na punguzo la mafuta unapata. Lakini ukija kwenye Young Africans, ukienda hospitali ya Aga Khan una punguzo la 20%, ukienda JKCI na hiyo benefit pia ya 20% pale Jakaya Kikwete, Muhimbili. Kadi ukiwa nayo, tukizindua jezi unakuwa wa kwanza, tunakupa jezi pisi 3 za kimataifa, pisi 3 za home, pisi 3 za ligi ya kawaida. Jezi ya kadi hii pia ina benefit nyingine ambayo wewe ukiwa kama mwanachama tunakupa 10 tickets za VIP season. Young Africans ndio klabu ya kwanza kutengenezewa mfumo wa kuuza seasonal tickets nchini. Wale venda wote, N-Card alikuwa hajawahi kuwa na mfumo wa season tickets.
Hakuna.
Sisi ndio watu wa kwanza kupitia kadi hii. Wanachama wetu wametengenezewa seasonal tickets. Wana uwezo wa kuingia wakatap kulingana na mechi walizozichagua, lakini zinakuwa 10 ukiwa na kadi hii.
Lakini kwa yule ambaye hawezi kuafford kadi hii, hiyo kadi ya wanachama ya Young Africans, faida gani ambazo anazipata ili na yeye asijihisi mpweke ama ana umbali sana?
Sasa akiwa hana hii, akibaki na hii, kwanza cha kwanza tumemconsider kwenye matibabu.
Yes.
Naye akienda Aga Khan ana 20%.
Okay.
Ana punguzo wakati wa kits tukitoa. Anakuwa mtu wa kwanza kuconsider aidha kupitia matawi au kupitia maduka ya mshirika wetu wa kibiashara kwenye eneo la uzalishaji wa merchandise za club. Kwa hiyo benefits zipo huku na bado hizi benefits tunaendelea kuzireview na kuziimprove. Tuliona tuanze na eneo la afya ambalo ukiwa na taifa bora, ukiwa na wanachama na mashabiki bora wenye afya, maana yake una klabu bora yenye afya na imara zaidi kwenye kutekeleza ajenda zetu.
Nikushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri na mdogo. Pengine kuanzia sasa nitakuwa na kutembelea zaidi kufahamu mwenendo wa usajili wa wanachama wapya kidigitali zaidi.
Asante sana, asante sana, nikushukuru sana.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.